Bonjour, jambo everybody, good morning everybody. Inategemeana na where you are. If you are in East Coast, is good evening. If you are East Coast of Canada, is good morning. Benye bako Afrika nitaweza kusema jambo, inategemeana na maeneo kwenye huko. Mimi naitwa Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. Kama gisi nawambiaga, sitachoka. Ni kitu najisikia nikikala tu une semaine sijasemea ya kulima, ufugaji na biashara, ni kama vile najisikia mal à l'aise. Na mimi napendaga roho yangu ifanye kinye najihisi nifanye kama kitanwire batu. Mbo siku ya leo naenda kuwapresenter mtu moya mwenye ko très important sana, mwenye naheshimia, mwenye ataweza kuwa model, idole, icon Museba Bembe. Anaitwa le chef coutumier, le prince héritier Ngena, mtoto wa chef Nyembwe, chef wa Balala Seed. Kenye nilipenda ni nini, na ndio maana niliona nichukue opportunité ndio kumpresenter leo ni juu ya nini average zenye anafanya. Fuata hii video yake mzuri, alafu utaielewa. Okay. Kitu gani amefanya hii 2021? Bengine walikalia distraction ya corona, me yeye alilimisha 50 hectares juste ya miogo tu. Kenye nilimpendea yeye, alijifocaliser juu mu kitu kimoya tu, akasema hata mimi nitajifocaliser mu miogo, akalimisha 50 hectares za miogo. Ile 50 hectares ya miogo sasa aliganye vitu vingapi? Anaganye vitu hivyo vitatu. Cha kwanza anaganye kama majani ya miogo, kama vile sombe ya kukula. Naona kila mtu surtout mu diaspora everybody like pundu. Nyumba yenyewe chakula pundu hivyo haijarizika. Zile kwanza alianza kupata pesa tu juu ya pundu, juu ya sombe yani. Kisamvu, mtaelewa Kiswahili changu. Quelque soit pundu, quelque soit sombe, quelque soit kisamvu. Hicho ni cha kwanza. Après hapo sasa recolte ya miogo. Hiyo miogo alipata matone na matone. Baada ya recolte ya miogo, ile miti ya miogo ni mbegu tena, ndio mbegu ya miogo. Akapata hiyo pesa. Kingine cha ajabu sasa, ile madeshe ya miti ya miogo ikakuwa tena ni kuni, watu wanaenda kurangua, ndio ile inaitwa ni minyenge. Donc kenye kiko pa kenye nitaweza kushauria, imagine bashefu coutumier bote ba muzone ya Fizi bakijifocus kwa kulima tu, antoka bataweza kumaliza umaskini kwetu, bataweza kumaliza njala na bataweza kuongeza pesa kwetu, na hii itaweza kusensibiliser jeunesse yote bajikikite mukilimo wala mfugaji. Na sisi watu wa diaspora, bitu yenye bashefu wetu banafanya, il faut tukwe na baappuyer. Ce sont les autorités, ndio bashefu yetu, wala hatuna vingine, hatutaenda kubashanger. Tusikui pale tu kubacritiquer. Oh, tantôt bashefu balipewa 50 millions, tantôt bashefu balipewa 1 million, tantôt kila shefu alipewa 10,000 dollars, 10,000 dollars. Hapana, tuko pale tuko nabo en collaboration. Quelle que soit ile experience tuko nabo, il faut tupartager. Na sisi tuko na regea. Siku yenye tutasikia ile terre yetu ile inanunua balibane, bashinois, bahindi, tutaregretter sana. Ikingali opportunité ya mzuri tucoopérer na bashefu wetu. On a des bons leaders kama yeye, en tout cas, c'est un bon leader. Ni exemplaire ya bashefu. Can you imagine? Kwanza ana créer kazi. Batu wenye banatumika mwele plantation yake ni batu bakwetu Bubembe, ni batoto ba Balala. Unaona, anaongeza quantité ya chakula mu Bubembe, anaongeza tena pesa mu Bubembe, na anapunguza uzembe na uzururaji mu Bubembe, na anapunguza taux ya immigration, watu kutoka mu Bubembe kwenda natafuta maisha muvile. Paske kama mtu yuko na kazi yake, koma ataenda muvile, ataenda muvile kufanya munini? Yani kwa leo nimejisikia nimuseme tu, nimuseme na kinye na musi antuka sishi pale, aendelee kufanya vya zaidi, na mimi niko sûr naye certain parce que c'est un homme très intelligent, créatif, na ukiona unasema na unasantiri unasema na homme fort. Ya hii hapa ni nyumba iko nafanya ya juu ya stockage ya chakula. Mboka vile niliwaambia itakuwa ni dépôt ya chakula.
Yani ni kama vile dépôt, wakivuna miogo inaenda kuikaa mwa hiyo nyumba hapo, ile yani itakuwa ni mega projet parce que yeye objectif yake hata ishia kulima tu. Unaona, yeye peke anataka kuwe producteur wa miogo mu zone ya Fizi, distributeur na même temps atafanya transformation juu miogo haiko juu ya bugali tu, mu miogo muko vitu vingi vyenye ataweza kutrans, vyote vitasaidia kwa maendeleo ya kwetu. Kama gisi niliwaambia avantage ya agribusiness, kilimo na ufugaji na biashara. Unaona wafanyakazi leo hii projet yake anaemployer zaidi ya watu 50, na ndio alama imoja wafanyakazi pale, naona bako mu break, unaona wanapata quelque chose. Imagine chef yeye peke tu anaemployer wafanyakazi, na wewe uemployer bangapi, na wewe uemployer bangapi? Unakuwa kujikuta mwe watoto ya mugini tu muko déjà na bafanyakazi presque mamia benye badépendre na serikali. Unaona avantage ya ufugaji na kulima. Ufugaji na kulima ni kazi, muko kazi na muko pesa. Bo, image ionekani vizuri, yeye ndio huyu hapa wa katikati. Huyu wa katikati, unaona ni mtu ana mwili mkubwa, ni béton béton kweli, na ndio gisi mwili ulikuwa wa shefu baba yake. Donc anajipale ile anajiconfirmer c'est un prince héritier béton kabisa, unamuona mwili hivi aseme vrai ni shefu kabisa, yani shefu wa maendeleo. Antuka hiyo ni groupe ya bajene benye banatumika naye ndio wanaendeleza maendeleo ya kwetu. Hiyo courage, félicitations kabisa, chapeni kazi vijana. Mbo ile place ile hii place mko naona hapa ndio kama gisi niliwaambia pale, itakuwa fasi ya stockage ya chakula, ya distribution na transformation. Yani miogo inavunwa inavunwa yote inaletwa pale. Unaona, bakuja kurangua, watakuwa kuja kurangulia pale, kutengeneza vingine vya kutengeneza juu ya miogo itakuwa inatengenezewa pale. Donc ni mega projet. Donc gisi itaweza kuwa mpaka 2025 objectif yake ni ya kuemployer batu 1000 mu niveau ya kwetu Bubembe, ndio objectif yake, kwa sababu niliongeaka na chef kwa telefone, chef, objectif yako ni nini? Chef akaniambia objectif yangu mimi mu ici 2025 ni employer batu 1000. Kwambia courage,